Hello. Hello again, Voice of Siraji, na hii ni Bongo Digital TV na hizi ni updates kutokea hapa, na kumekuwepo na maswali mengi katika mitandao ya kijamii yakimuuliza Nandy, moja mrembo anayefanya vizuri sana na aliyefanya vizuri sana katika mwaka huu 2022, lakini ni mwanadada ambaye mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa mafanikio kwake, ukiachana na aina ya muziki ambao unazidi kufanya vizuri sana, lakini ni mwaka ambao ameingia katika ndoa, lakini pia ni mwaka ambao ameweza kupata mtoto, and that is blessing, no? Na maswali hayo ya kumuuliza kuhusiana na yeye amemweka wapi mtoto yametokana na aina ya picha na posti ambazo anaziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuonekana mara nyingi akiwa peke yake ama akiwa na mwanamume wake. So watu ama mashabiki wamekuwa wakimuuliza mtoto yuko wapi, ananyonya saa ngapi na vitu kama hivyo. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story ameamua kufunguka na kuwaweka wazi mashabiki zake na kusema kwamba hili swala kila nikiposti watu wanauliza mtoto yuko wapi, mara mtoto ananyonya saa ngapi. Jamani, hivi mnahisi kwenye mambo ya familia ni maigizo au nimezaa fashion? Mtoto wangu niko naye kila muda, anapata malezi yote ya wazazi kama watoto wengine kwa wazazi wao. Msichanganye maisha ya insta na maisha ya ndoa, maisha ya uhalisia. Huku insta maisha yangu hata robo hayajafika. Msipagawe na hizi content ninazopost au ninazosafiri, mnahisi sijui nini. Popote nilipo yupo, ananyonya mpaka anakataa ziwa mwenyewe, anashinda na mimi mpaka nikitokea tu akisikia sauti anaruka kama kichaa. The bond is real. Tuendelee kusupport muziki, mambo yangu ya kifamilia acheni ni enjoy private. So hiyo ilikuwa ni kauli kutoka kwa Nandy juu ya mashabiki zake ambao kila kukicha wamezidi kumuuliza kwa namna ambavyo anaonekana katika maeneo tofauti tofauti, na mara nyingi amekuwa yuko peke yake ama pengine yuko na mwanaume wake Billnass. Mashabiki wanauliza mtoto yuko wapi, mtoto ananyonya saa ngapi? Kwa hiyo ameamua kuwaweka wazi na and then amesema wamwache na aendelee kuwa na maisha yake private ya familia yake, wasimuingilie ingilie hivi, no? So endelea kutune on Bongo Digital TV na sisi tutaendelea kukupa updates kuhusiana na matukio yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, kwa sababu hapa ndipo mahali pake na hili ndilo chimbo ambalo tumeamua kulitengeneza kwa ajili yako wewe, usipitwe na kitu chochote ambacho kinaendelea duniani. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Bongo Digital TV.